Ninaamini ipo siku tu mama yako atakuja kukuona. Na wewe pia utapata kumuona mama yako.
Sijui kama uko hai au ulishakufa.
Dada. Dada.
Kusikia kwa kenge mpaka atoke damu masikioni. Sasa nisubiri inakuja.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia.
Yaani hujakoma tu tabia yako bado. Na kukuchoma kote miguu lakini bado hujakoma. Eh? Aya, ulienda wapi?
Nimetoka kufanya mazoezi kwa sababu nimeona nikiendelea kukaa naweza nikapata ulemavu.
Mazoezi gani? Mazoezi ya nini? Mimi nilikufanyia hivyo ili ubaki nyumbani, ufanye kazi za nyumbani, ukae nyumbani. Lakini matokeo yake bado unatoka. Wewe unanitafuta nini mimi? Masaa 10 yote unafanya mazoezi. Mazoezi gani hayo?
Okay. Wakati niko njiani nilishikwa na kizunguzungu, akatokea dada mmoja akanipa msaada na kunipeleka kwenye ofisi yake.
Oh. Kwa hiyo ukaenda kwenye ofisi za watu kuomba misaada, eh? Uliomba hela au uliomba chakula?
Mimi sijaomba kitu chochote, alinipa msaada tu.
Sikiliza wewe. Hiyo tabia yako ya kunizalilisha kwa watu. Hiyo tabia yako ya kunizalilisha kwa watu. Nimevumilia sasa, nimechoka. Leo nakukanya kwa mara ya mwisho. Sitorudia tena kukukanya. Si umeona hiyo miguu nimeanza na miguu eh? Sasa napanda mdogo mdogo. Napanda mdogo mdogo, kila kiungo cha mwili wako nitapita nacho. Wewe unajifanya umevurugwa wewe. Mimi nimevurugwa zaidi yako. Alafu naongea na wewe unaniangalia kitu gani? Sasa siku nyingine ukijaribu tena kutoa hii miguu yako hapa. Ukijaribu tena kutoa hii miguu yako hapa, usije ukarudisha. Usije ukakanyaga tena kwenye hii maya. Usije ukakanyaga tena kwenye hii ardhi. Kitu nitakufanya. Hakuna mtu atanielewa huu mtaa mzima. Nakwambia tena, kitu nitakufanya. Nakufanya kiwete. Yaani hii nafanya mara nne yake. Sasa endelea. Nitakatakata miguu yako yote ninywe supu.
Binadamu wabaya, wabaya, wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanaye, mwana anamtusi mamaye. Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia. Ila mpende unayempenda, Karobo mwanangu, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila
Chufi ufadai furahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu mama.
Sasa shida imekwisha.
Ya, shida imeisha. Nachoshukuru ni kwamba makelele yatakuwa yamepungua. Yaani hakutakuwa tena na kelele kwamba namhitaji mama wala shangazi. Asante sana. Muona jinsi alivyofurahi, anaamini kama ni mama yake.
And by the way, zingatia tu kitu kimoja. Hakikisha unakwenda sawa sawa na mkataba mlivyowekeana.
Usijali, kwa sababu dhamira ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mtoto wangu anafarijika, anaamini kwamba yule ni mama yake. Sidhani kama nitakuwa nje ya lengo. Lengo ndio hilo, hakuna lengo jingine.
Basi, hapana shaka. Na unajua mimi nimekuambia hivyo kwa sababu yule unamfahamu alivyo. Manake kama utakwenda kinyume, unaweza ukaibua mambo mengi makubwa ambayo hayakuhitajika hata kuiburika. So, nadhani ni kuwa tu makini kwa hilo, lakini vitu vingine basi endelea ni kuenjoy. Okay, mimi niwaache.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Every note you feel fadai furahi wakati wewe upo pabaya, mama anamtupa mwanae.
Nakusikiliza. Una dakika mbili za kuongea na mimi.
Nilikuwa nataka nikupe tu ujumbe kwamba yule dada alionisaidia siku ile ameniambia kwamba ana mtu anaweza kunitibia hili tatizo langu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa ya kwenda nikasaidiwe.
Se. Hivi wewe una akili timamu wewe? Una akili timamu nakuuliza? Hivi kwa nini unapenda mtu aonekane wa ajabu, mtu aonekane na roho mbaya, yani mtu aonekane muda wote yani ni tafu fulani? Kwa sababu gani? Mimi nimefanya hivi kimakusudi nikiwa na malengo yangu. Sio, unanielewa eh? Nataka ufuate sheria zangu na kanuni zangu ndipo nikutibie. Nimeshindwa kukutibia mimi wewe? Nimekufanya hivi kimakusudi, yani kimakusudi. Kwanza inabidi ulijue. Kwa sababu ni mjeuri na hutaki kufuata sheria zangu mimi na upo kwenye himaya yangu. Sasa ni hivi. Sijashindwa kukupa dawa. Ila nitakapoona inafaa kukupa dawa nitakupa. Hao unaokaa nao mnajazana ujinga huko. Sijui akakutibie, sijui akakufanyie nini. Hizo stori ni mwanzo na mwisho, leo sitaki kuzisikia. Na nikiona umetoa hizi kongolo zako au zimerudi zikiwa tofauti na hivi zilivyokuwepo, utajua kwa nini naitwa K. Kama hao wanakuonea huruma sana, wakupe na hifadhi, wakutafutia sehemu ya kulala, ya kula na kila kitu, afa kutibie na hii miguu yako. Ila kama unalala kwenye nyumba yangu mimi, unakula kwangu mimi, subutu, jaribu, nitakuonesha. So nataka kuona upande wangu wa pili, tofauti na hivi nilivyo. Unataka nibadilike zaidi, nitakuonesha na ninaweza. Sasa natoka, nikirudi nisipokukuta hapa, nisipokukuta, usije ukarudi tena, usije ukarudi tena hapa, na kuzika huku umesimama.
Umeamua kukaa kabisa. Nilikuwa nakusubiri tu utoe hizo kongolo zako. Ungefurahi, ungejua leo kama kachumbari ni mboga au inatumika wakati wa shida tu. Haya, mimi ndo naenda sasa mazima.
Binadamu baba wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mama yake. Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu ndiye anayekuharibia, ila mpende unayempenda, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila niki.
Mama, kwa nini ulituacha mimi na baba toka mimi nipo mdogo, alafu ndo ukaja huku mimi nipo ukubwani, na wala hujaja kunitembelea hata siku moja? Na kila siku nikikuulizia kwa baba ananiambia mama atarudi kesho, kesho kutwa, ananizungusha tu kama mpira wa kona.
Samahani sana mwanangu, mimi sikuwakimbia, ila ni changamoto tu za maisha mwanangu ndizo zilizopeleka mbali sana. Kwa hiyo nikawa sipo pamoja na ninyi.
Lakini baba si alisema alikuwa anawasiliana na wewe? Wewe mbona sasa unaniambia ulikuwa uwasiliani naye? Au baba alikuwa ananidanganya?
Babako yupo sawa. Ni kweli mimi nilikuwa nawasiliana na babako mdogo, lakini babako tulikuwa tuwasiliani kwa sababu namba yake sikuwepo nayo. Kwa hiyo hata sababu ya kufika hapa ni huyo huyo babako mdogo. Ila sasa hivi ulivyoona mguu wangu nimeweka humu ndani, tutakuwa pamoja siku zote mwanangu. Tutafurahi pamoja, tutacheza pamoja, tutakula pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni furaha tu ndani ya nyumba. Sawa.
Sawa mama, nimekuelewa. Nimefurahi kukuona. Sijakuona siku nyingi mimi.
Ndiyo.
Nilikuwa kila siku tu namsumbua baba. Hataki hata kuniambia, bora tu umekuja. Haya basi kula.
Hiki chakula ni kwa ajili yako.
Haya nilishe.
Au unaogopa kula? Nakulisha. Basi. Ona, toka utoto wako nilikuwa sijawahi kukulisha hata siku moja. Sasa leo nalipiza hizo siku za nyuma.
Haya, kula na wewe.
Shiba kwanza wewe.
Jali vipi bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu ndiye anayekuharibia. Ila mpende unayempenda, Karobo mwanangu, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila nikifikiria mwanangu, sikukupata.
Fiona! Fiona! Wa Fiona! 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 Yaani haelewi, asikii. Nimetoka kuongea naye leo hii hii, asitoe miguu yake bila kuniambia. Ametoka tena. Yaani kwamba yeye mjeuri na anadharau. Sasa ngoja. Atakuja tu hapa. Afu tutaoneshana. Yaani atarudi tu hapa, afu nitamfurahisha.
Binadamu baba wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mama yake. Hata umpende vipi.
Kaondoka mtumwa nimekuwa mimi tena pam pam pam. Hey. Hivi wewe nilikwambia nini na umefanya nini? Kwa hiyo ndio umeamua kunionyesha kama wewe ni jeuri na kiburi kiasi hiki. Wiki mbili hujarudi nyumbani. Kilichokuleta hapa kitu gani? Umesahau nini humu ndani?
Kei, nisikilize kwanza. Mimi nilienda kwa yule mdada kwa ajili ya kutibiwa na sio kama unavyofikiria wewe.
Lakini Kei, nisikilize kwanza. Miguu yako mimi inanihusu nini wewe? Miguu yako mimi inanihusu nini? Sasa hao walokusaidia miguu yako kupona hao wakupe na hifadhi ya kulala. Sitaki kuongea chochote, sitaki kubishana na wewe. Naomba nikukabidhi uchafu wako upite kushoto. Siwezi tena kuendelea kukaa na wewe humu ndani. Wewe mtu gani wewe? Nikwambie mara ngapi? Nimekuchoma miguu. Unataka nikuchome na kichwa chako? Shida yangu ukae ndani utulie usizurule. Leo hii umeenda kukaa siku mbili, sijui wiki mbili. Umekaa kwa watu wako ajabu ajabu na nirudie mikono sasa hivi hapa. Wewe, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi sio mtu wa hivyo.
Lakini mimi nilienda kwa yule dada tu ili mradi kupata msaada wa miguu yangu na si kama unavyofikiria wewe. Kei, lakini kwa nini hupendi maelewano?
Sitaki kusikiliza, sitaki kukuelewa, sikupi muda kukusikiliza, toka kwangu. Usitaki majini yangu ya kingoni yapande. Toka kwangu. Toka kwangu. Afu kumbe unisikii.
Karobo, Karobo,
Weka. Pause.
Ningekuwa mimi hiyo simu ningecheza vizuri sana. Na usinitombole macho yako kama fundi saa kapoteza nati.
Binadamu kwa baba
Unanitisha.
wanafurahi wakati wewe upo kwa baba.
Twende the shot. Ah, we mbona unaigiza?
Mama anamtupa mwanae,
Sasa nifanyaje?
Nipe action. Nipe action.
anamtusi mama yake.
Action.
Nacheka.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia.
Action. Action.
Yani mchawi ni mtu wa karibu ndiye anayekuharibia, ila
Twende the shot. Huwa hatushiki huku, tunashika hapa, waga
Hapa.
mpende unayempenda,
tunashika hivi. Hivi.
Sasa inatoka na mtandio.
Yeye pale nguo yake. Ndio inabidi umtawale hapa. Yaani awe hapa.
Sasa mimi mwili wangu mdogo najua siwezi nikajaa kote huko.
Yaani sio unaweza ukawa huku. Sawa. Umetawala ila umemtawala hapa. Yuko hapa.
Sasa nimsikie huku tena, nimsikie huku.
Wewe umemtawala hapa.
Usiniambie huku sishiki, nishikie hapa.
Si hapa?
Si ulivyokuwa unaninyanyua, lakini ushaninyanyua unapoongea unaweza
Ah, sawa.
Kanae Samudu, yani awe hapa.
Haya. Hivi.
Usimkabe hivi.
hata kama sio hivyo, yani unaweza hata ukanipindua mimi sinakupa hivi.
Usimkabe hivi. Hapa. Yaani muweke awe katikati hapa.
Sawa, hivi. Si hivi, si hivi hivi au ndo stoki tena hapa.